Inua mkono mwambie Bwana, kumbuka mama yangu mzazi, kumbuka baba yangu mzazi, kumbuka yule aliyenilea, kumbuka Baba wale ambao wamesimama nami.
Ya mama yangu kumbuka baba yangu mzazi, kumbuka aliyenilea, baba yangu
Kuna watu hawakuchoka wakati nilikuwa katika shida kubwa sana,
watu hawakuchoka wakati nilikuwa katika shida kubwa sana, wakati nilikuwa katika machozi, Walisimama nami pamoja.
wakati nilikuwa katika machozi, walisimama pamoja nami. Baba wabariki, Baba wabariki, Baba Yesu, nami nimekuja kwako, nifanye chombo kipya, nifanye kiumbe kipya, na watoto wangu wafanikiwe kila wanapotoka na kuingia na kurudi kwao.
Baba wabariki, Baba bariki. Yesu, nimekuja kwako, nifanye chombo kipya, na watoto wangu wafanikiwe kila wanapotoka na kuingia kurudi kwao.
Baba, ninatangaza ardhi ya Kenya ikubali watoto wangu, ikubali uzao wangu, wamechoka na machozi, na Bwana atimize kwa jina la Yesu.
Baba, natangaza ikubali watoto wangu, ikubali uzao wangu, wamechoka na machozi. Jina la Yesu.
Hata iwishi ungempigia Bwana Yesu makofi mazuri. Soma maandiko.
Waraka wa Ibrania 1:9.
1:8-9.
Biblia inasema mstari wa 8, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Kiti chake cha enzi cha Mungu ni cha milele na milele. Mtu wa Mungu, mwanadamu anaweza panga mambo yake, lakini hawezi enda mbele za Mungu akapendua kile Mungu alipanga.
Amen.
Mungu alipanga uwe nani? Mungu alipanga ufike wapi? Mwambie mtu hakuna chochote kitakachopanguliwa kwa ajili yangu.
Amen.
Chenye Mungu alipanga kitatimia. Halo, chenye Mungu alipanga kitafanya nini?
Amen. Kitatimia.
Aidha anapenda, hapendi, kitatimia.
Amen.
Ako na wivu, hana wivu, ako na kinyongo, hana kinyongo, kitatimia. Nimesema hivi kitatimia.
Amen.
Mimi naongea hivi, sijui wamepanga ajali ngapi nife, na niko hapa na watukana usiku na mchana, kwa sababu ni wachawi na ni wakanga na ni mashetani, na mashetani zao tunawapepa nazo. Sasa hivi nikiongea hivyo anasema kelele, na hiyo manyoka yao si kelele, na leo zinakufa zote, zote zinakufa. Haleluya. Hiyo mtungi yenye waliweka nyoka mtoto wako asipite mtihani. Ah, walikosea. Leo ndio ile siku. Naambia hivi, leo ndio ile siku.
Leo ndio ile siku.
Mtoto wako akitoka akienda shuleni, yani anatoka akiwa kitu kingine tofauti na anapita. Ibada hii shetani alipanga kutoka day one isifanyike. Jana niliambia mtu juzi, nikamwambia wacha nikwambie kitu. Mpaka watu walishangaa wanajuanga aje. Nilikwambia aje juzi? Ikifika Sunday mvua itanyesha na watu watakuja kanisani kwa sababu shetani anajua niko na mission na wao. Hii mvua zimenyesha. Ilianza saa 8 usiku mimi niko hapa. Ndiyo ilikuwa inaingia saa, ilikuwa saa 8:50. Ikainama. Ili watu wasije. Mbona isinyeshe saa hii? Imengojea watu wamemaliza sasa watu wamekita kanisa. Ndio mvua imefanya. Lakini makosa ndio walifanya. Makosa ndio walifanya ni kukuruhusu wewe ukuje. Makosa ndio walifanya ni kuruhusu wewe ukuje. Haleluya. Hiyo ndio makosa pekee yake walifanya.
Amen. Alifanya.
Kuna watu hapo walipanga wakuje na watoto wao. Lakini mambo yakaendelea hivyo wachaku. Lakini wewe
Umefika.
Wacha nimalize nisome maandiko nimalize ibada hii. Tuombee watu tuende nyumbani.
Na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Leo wakati Mungu anaachilia fimbo juu yako, anaachilia fimbo ya neema. Haitakuumiza, unarudi kwa Bwana. Lakini yule aliyekukanyaga, yule aliyekuwa akikanyaga juu yako, leo ajipange. Leo nasema ajipange. Leo tunamgeuza. Ninakanyaga yeye kabisa. Maandiko ikasema ya kwamba Yoshua akachagua wanaume wenye misuli, wakaweka unyayo wao juu ya shingo zao. Leo ninachagua wamama maburutosa, wababa maburutosa, ambao waliosaa, ambao wanasikia uchungu ya watoto wao, ambao wanalilia watoto wao, ambao wanalilia familia zao, wanaweka unyaya juu ya maadui zao, wanaweka unyaya juu ya wale watu wanatesa watoto wao, wanaweka unyaya juu ya wale watu wanatesa mama zao, Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. First John chapter 2 verse 20, tumalizie mahali pale. Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe chelewa, nikiwa nawe Mwokozi Yesu, nikiwa nawe sijachelewa,
sijachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe
sijachelewa, sijachelewa.
Sijachelewa.
Soma maandiko baba, time time. Soma maandiko baba.
First John chapter number 4.
Ah. Nikuje.
Yes.
Nikuje. Nikuje.
Ah.
Nikuje. Karibu niende. Nimesema First John chapter 2 verse 20.
Biblia inasema 2:20. Biblia inasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Halo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Utakuache first born na upige makofi na wewe ni first born na upige makofi. Wanasema wewe ndio upige makofi. Na nimekuja. Nimekuja. Hii hapa ndio mpige makofi. Hawapigi. Wamepiga. Oh. Hebu rudie maandiko imesema aje? Nanyi mmepakwa mafuta na aliye nanyi mmejua
mtakatifu, nyote.
Ndio that is why niko hapa. Niko mtakatifu ndio maana niko hapa. Na ndio that is why nataka kupaka wote mafuta. Nanyi mtajua yote. Wanafunzi ndio nataka mpige makofi na Hamisi ampige makofi. Nyinyi ndio mnataka kujua yote ama ni sisi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mmepakwa na mafuta na aliye mtakatifu, nanyi sasa mmejua yote. Watoto wetu baada ya kupakwa mafuta watajua yote, watajua hisabati, watajua Kizungu, watajua sayansi, watapita biology, watapita physics, kwa sababu wamepakwa mafuta na aliye mtakatifu, watajua yote, watapita leo, kwa sababu nimewapaka mafuta ya matakatifu. Haya mafuta wakati ya wapaka watapita Kiswahili, watapita biology, watapita chemistry, watapita law, kwa sababu wanajua yote.
Jina la Yesu.
Halo. Mumepakwa mafuta na aliye mtakatifu, nanyi sasa mnajua yote. Chochote ambacho kilikuwa kinakushinda, hata wewe mama, hata wewe baba, wakati na kupaka mafuta utajua vyote kibiashara, utajua siri ya biashara, utapata neema ya biashara. Haya yote ni yako kwa sababu umepakwa mafuta na aliye mtakatifu. Kila kitu itaenda, utafanikiwa. Wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kampuni, hata kama ujue, utajua, utajua. Wanasema huwezi kuwa manager, lakini leo I promote you to level of manager.
Pokea neema ambayo si ya kawaida. Watu wanapokea neema ambayo si ya kawaida. Inafuruka hiyo anga, waliofuruka anga ni kwa ajili yako, wakasema wewe ni warambole, wewe ni mketo bure. Inachenji leo, wewe sio bure. Waliongea wao, jambo moja najua, Jehova ana ajenda kwa ajili yako. Jambo moja najua, kuna mafuta inaachiliwa katika kichwa chako, ya biashara itaenda, ya mafanikio itaenda. Jambo moja najua, umetamani kuwa mhuduma au utakuwa, leo unapokea hiyo neema. Jambo moja inajua, umejibu sana, leo unapona, mama anapona, familia inapona, jamii inapona, mizaa inapona, hiyo ndoa inapona, hiyo jamii inapona. Jehova alinituma kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Inakomanda fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Upako wa biashara, upako, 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 upako wa Roho wa Bwana, kuongea kwa lugha, kuongea kwa ndimi, kujazwa kipawa ya karama. Yesu wa Galilaya aliyeniita leo ninakomanda katika uwepo aliyekuzuia, imefika mwisho, imefika mwisho. Anasema umepakwa mafuta na aliye mtakatifu, nanyi mmekuwa watakatifu, mmekuwa watakatifu. Pokea anointing. Rakatatatata, repapapapapa. Inaachilia mafuta waliofunga anga yako, wakaachilia magonjwa, wakaachilia laana. Laana. Leo natoa laana kila madhabahu waliotangaza, walienda wapi katika milima kame, wakaharibu uzao, wakaharibu familia. Leo ninabadilisha, leo ninabadilisha, leo ninabadilisha. Umetamani sana kumtumikia Mungu, kutembea na Mungu, watu wameongea. Leo ni siku yako ambayo Bwana ametenga kwa ajili yako. Kuna jambo mpya kwa ajili yako. Hiyo nyoka inabadilika, hiyo neema inaingia kwako, hiyo neema inaingia kwako. Watu wameongea sana, leo ninakomanda, inafuruka hiyo anga. Wanangu, pokea neema, wanangu neema, wanangu neema, neema ya Baba iliyonibeba, jazwa na hiyo neema. Kuna watu wamekataliwa, wakasema ya kwamba hawatawahi kuwa na ndoa, hawatawahi kuwa na maisha. Leo ninakomanda leo katika uneema huu, katika upako huu, e Bwana, achilie watu. Rakata baba baba baba, reba mama mama mama, reba baba baba baba, riakata baba baba. Watoto wetu walitupwa wapi? Wakafungwa kwa milima, wakafungwa kwa miti. Rikata baba baba, reba mama mama mama, rikata baba baba. Inafungua kila anga, rikata baba, kila mmoja simama kwa miguu yako. Reba baba baba baba, rikata baba. Yes!
Ikatalamaziketelebababakaya. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, amwambie Bwana ni mahali wapi ambapo umefungwa, mahali ambapo ulikuwa umezikwa. Leo ni siku ya mafuta ya Bwana. Bwana achilie new anointing ndani yako. Mwambie Bwana achilie new anointing. Mwambie Bwana achilie new anointing. Wakati ambapo kuna anointing, wakati ambapo umepakwa mafuta, mpakwa mafuta, maandiko yanasema ni nani anaweza kumgusa? Ni nani anaweza kukugusa wakati ambapo umepakwa mafuta? Mwambie Bwana kuachilie mafuta ndani yako. Mwambie Bwana achilie mafuta ndani yako, mafuta ya utumishi ndani yako, mafuta ya kuja katika kazi. Wakati ambapo uko kazini, utakapokuwa na mafuta ya Bwana, hakuna jambo litakuzuia. Wakati ambapo